Kama ulipita shule kidogo that time, utakuwa unakumbuka kuhusiana na milango mitano ya fahamu pamoja na matumizi ya kila mlango. Kule shule tuliambiwa ngozi ya mwanadamu kazi yake kuu ni kuhisi, ulimi ni kuonja, sijui macho ni kuona. Ingawa siku hizi tunaona mambo ambayo ni ya ajabu sana kutokana na dunia kubadilika. Tuna pua kwa ajili ya kunusa na sikio ambalo hili ndo linafanya kazi ya kusikia kila kitu, na kwenye hivyo vitu muziki ndo kitu cha ajabu sana ambacho tunakisikia all day. Kama kuna mtu apendi muziki, iwe ni bongo flavor, reggae, muziki wa injili na aina zote za muziki, basi huyo mwamba sio mwanadamu wa kawaida. Huyo atakuwa ni mwanadamu wa ajabu sana. Mi huwa naamini sisi wanadamu masikio yetu yanapenda kusikia vitu vizuri zaidi kuliko vitu vibaya, na muziki ni sehemu ya maisha yetu, hasa huu muziki wa bongo flava. Any kind of music unajengwa na mihimili minne, yani msanii ambaye anakuwa na idea and then ana team up na producer ambaye ndio mpishi na ndo mhusika mkuu wa kutoa pishi heavy, yani hits and best song. Na mhimili wa tatu ni media, ambapo tuna radio and TV stations and nowadays tuna digital platforms ambazo hizi zote zinamrahisishia artist kukutana direct na shabiki wa mziki wake. Na shabiki ndo mhimili wa nne na pia ndo soko lenyewe. Sasa kwenye hii mihimili nataka nizungumzie mhimili wa pili ambao huu unabebwa na producers ama watayarishaji wa muziki. Ninachoamini mimi kwenye huu muziki ni kuwa producers wana mamlaka makubwa sana kuileta bidhaa iliyo bora sana ama bidhaa iliyo mbovu zaidi sokoni. Leo nataka kuwazungumzia S2kizzy, Abbah Process na Bin Laden wa Tongwe Records, ambao now time ndo producer wenye mikono michafu kwenye muziki wa Bongo Flava. Unajua kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, wasanii wetu ni tofauti kidogo na wasanii wa West Side, yani Uingereza pamoja na Marekani, ambapo utakuta msanii ana uwezo pia wa kufanya production ya ngoma, yani ni msanii pia ni producer. Huku kwetu hiki kitu kipo kwa wasanii wachache sana kama Nahreel pamoja na Mensen Selekta. Hawa wengine kama kina S2kizzy, sijui kina Touch, wanagusagusa tu, ila kwa Nahreel pamoja na Mensen Selekta ndo wasanii wakamilifu ambao pia ni maproducer heavy. Unajua Tanzania tuna idadi ndogo ya watayarishaji wa muziki, na ndo maana producer fulani akiwa na kismart, basi wasanii wote wanaweka mashambulizi kwake. And now tunaona ubora wa kazi toka kwa S2kizzy, Abbah Process pamoja na Bin Laden, producers ambao wanafanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu positive day to day. Sasa hivi kwenye top 10 na top 20 za radio and TV station Bongoland lazima utasikia kazi za hawa jamaa tena kwa kiasi kikubwa sana, though S2kizzy anaonekana yupo kwenye rank ya juu sana kwa kufanya kazi nyingi na wasanii mbalimbali. Abbah there and Bin Laden is coming through. Hawa watayarishaji wana sound tofauti kwa kila mmoja, though nilishangaa kumsikia P-Funk Majani akisema kuwa S2kizzy ana material yanayofanana na ya Abbah Process, hivyo Abbah ndo producer wake bora. Hiyo ilikuwa ni kwenye moja ya interview aliyofanyiwa na XXL ya Clouds FM. Kwa sasa kwenye muziki hatuna Makochali, hatuna Maneke, hatuna Lamawa Fish Club Cookout na producers wengine ambao hapa kati walikuwa wakifanya vizuri, watu kama kina T-Touch ambao now time wame slow down. Ila kwenye muziki wa sasa tunaishi na kina Abbah Process, tunaishi na kina Bin Laden pamoja na S2kizzy. Kuja kwa S2kizzy, Abbah Process pamoja na Bin Laden ambaye ameleta mapinduzi makubwa kwenye studio za Tongwe Records, ambao that time ilikuwa ikitoa bidhaa ngumu tu hasa za hip hop, but Bin Laden is the game changer. Si umeisikia Asante Baba ya Rosa Ree ama Kifo cha Mende ya Whozu pamoja na Billnass? Kwa asilimia zote Bin Laden ndo producer ambaye anakuja kwa kasi sana kwa sasa, na ndo maana kaingia kwenye huu tatu mtakatifu wa producers bora kwa sasa Bongoland. Only Lonely ambacho kimenifanya niwazungumzie hawa jamaa kutokana na ubora wao. Hivi wanaweza kuupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi? Nao tunaona wanapata recording deals toka kwa wasanii wengi, lakini nafasi yao kuupushi muziki umekaaje? Maana nachojua mimi ni kuwa kama unaweza kutengeneza hits Bongo na East Africa inabidi waelewe, lakini pia Africa inabidi waelewe. Unaweza sema video ya ngoma ndio inachangia kwa kiasi kikubwa sana ngoma kusogea na kuvuka boda, lakini producer wa ngoma ana nafasi kubwa sana. Angalia baadhi ya ngoma ambazo zimetayarishwa na producer kama Liza kupitia Kwangwaru, Iokote toka kwenye mikono ya Abbah na Tetema toka kwenye mikono ya S2kizzy. Kwani ukubwa wa majina ya wasanii ndo Hizi ngoma kufanya vizuri ama ubora wa producers kwenye kazi ambazo zimefanyika. Huu tatu wa hawa watayarishaji wa muziki inabidi wajiangalie sana, si tu kufanya kazi kwa mazoea, ila kwa nafasi wanazopata inabidi wazitumie sana. Ifikie hatua wasanii toka Ghana, Nigeria ama South Africa waje Bongo kutaka kufanya kazi na watayarishaji wa muziki na si kuja kufanya kolabo na wasanii tu. Huku ndo tunakotaka kuelekea kwa sasa, muziki ubebwe na producers pamoja na wasanii kwanza, na si kuweka nguvu kubwa tu kwenye videos wakati ngoma ni za kawaida. Hii ni SNS Simulizi NaSauti, and one who's attracting on the mic with the non PH is Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. End of the story.